La utengaji wa maeneo, kila mara tunapoona kuna maeneo yenye leseni za utafiti yanaporudishwa moja ya tatu, lakini pia yanapomaliza muda wake huwa yanatakiwa kurudishwa serikalini na kuweza kugawiwa kwa wachimbaji wadogo. Tayari nimeshawaelekeza wenzangu wizarani, taratibu zinaanza kufanyika ili kuweza kuanza kutenga maeneo yao na kugawiwa rasmi. Na niwahakikishie tu kwa mara nyingine tena kupitia TAWOMA, tuleteni tu mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, nani anataka maeneo gani wapi, alafu tutaangalia kama ni maeneo ambayo tunayatenga ili muweze kupewa utaratibu wa jinsi ya kuyaona. Lakini mwisho tu ombi langu, tutakapotoa zile leseni msije mkazigawa, kwa sababu utakapoonekana mnafanyiwa preference ya hali ya juu alafu mnadanganyika huku inaonekana imetolewa kwa kina mama, itakuwa hatujafikia azma ambayo tumeikusudia. Ombi langu kwa kweli sana sana, endapo mtapewa maeneo na hamna uwezo wa uchimbaji, mrudi kupitia TAWOMA, mrudi wizarani, tuweze kuketi pamoja kuona ni kwa namna gani tutawaunganisha na wawekezaji, tutawaunganisha na wabia, lakini lazima nyinyi wenyewe muweze kuwa na hisa na umiliki mkubwa katika maeneo hayo. Itatuvunja moyo sana itakapotokea tumegawa maeneo alafu tunajikuta baadaye mwanamke huyo aliyepewa maeneo au kijana hajanufaika. Kwa niliona niliseme hilo ili muweze kulizingatia pindi tutakapoanza utekelezaji. Na Mungu akijalia, nadhani hili itakuwa katikati ya Januari mpaka mwezi Machi na mtaweza kuona maeneo mbalimbali. Lakini la pili, mtakapoingia pia mikataba ya ubia, endapo mnaona hamna uwezo au weledi wa utafsiri wa masuala mbalimbali ya kisheria, tafadhali ni vema bora mfike wizarani muweze kupatiwa ushauri ili muweze kuingia mikataba ambayo kweli itakuwa na tija na ambayo hamtakuwa mmenyonywa haki zenu. Lakini tatu, kwa watu ambao maeneo yao hawajaendeleza, pia tunawakaribisha wizarani kama kuna watu wanatafuta ubia, ili kitokea kuna watu ambao wanataka kuunganishwa, iwe rahisi pia kuweza kuwaunganisha na maeneo haya. Lakini swala lingine ni swala zima la uongezaji thamani. Nimefurahi sana kuona pale wakati naingia, naamini wengi wenu wote mngepewa fursa, mngeweza kuonyesha kazi zenu za uongezaji thamani na mngeweza kueleza mengi kuhusiana na leseni zenu na madini yanayopatikana katika maeneo yenu. Niwahakikishie tu kwamba leo tuna muda mfupi, lakini tutatafuta tena kupitia kwa mwenyekiti fursa nyingine tena, tuje tukae, iwe ni Women Miners Day. Mimi na wenzangu tutakuja. Nyie mmeeleza ya tano tano, tutatafuta hata kabla haijarasimishwa rasmi, lakini tutakaa siku kuanzia asubuhi tuweze kusocialize, tufahamiane vizuri, na bahati hamko wengi sana, tuweze kujua nani yuko wapi, nani ana changamoto ipi na tunaweza tukamsaidiaje.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.